Rafiki pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho unipatia.
Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho hunipatia, nikitaka nyumba nzuri alikuwa anijengea, nikitaka gari zuri alikuwa aniletea.
Nikitaka nguo nzuri, anakimbia dukani aniletea. Nikitaka suti nzuri, alikuwa aniletea.
Na mtazamaji, ni ishara tosha kwamba Shari Martin yuko kwenye studio. Tumemtembelea hapa kwenye studio yake anapoimba nyimbo zake na kupata fursa ya kipekee ya kuzungumza naye. Bwana Shari Martin, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wanafurahia sana kila mara wakisikia kutoka kwako. Kabla utuambie unachokifanya na kadhalika, nikiusikia huu wimbo wa Rafiki Pesa, ninataka sana kujua ulipata wapi shinikizo za kuimba wimbo huu ambao uliimba miaka mingi mno, lakini hadi sasa Wakenya wanasikiza wimbo huu.
Wakati nimetoka Utalii College nikaenda Masai Mara, nilikuwa naona watu wanakuja na wanawake tofauti, but in my concept nilikuwa nataka wanaume kutoka kazini enda nyumbani kwa bibi yako ama uende out na bibi yako. That was my reason. So I wanted to scare them a little bit. Hiyo tu.
Mkenya akitaka kukutafuta hii leo atakupata wapi? Unajishughulisha na nini? Mfano kama msimu huu wa Krismasi, pengine angependa uhudhurie pengine harusi, pengine wako na sherehe mbalimbali, akupate wapi?
Ni kitu rahisi, just call me, I'm good. But kwa season ya Christmas I'm booked mpaka tarehe 3 Januari.
Ulianza lini kuimba? Kwa sababu kila mtu akona stori yake, anasema, wengine wanasema nilikuwa Sunday school, wengine pengine chuo kikuu, wengine shule ya upili, wengine anasema ni mwalimu alitambua kipaji, pengine mwalimu wa Sunday school na kadhalika. Wewe yako stori yako ya uimbaji iko vipi?
Nilikuwa mdogo mno. Nilianza kuimba nikiwa Sunday school. I was 12 years. Na sikujitambua, nikujiamini. Nilikuwa mdogo mno. So wakati tuliendelea kuimba, tukafurushwa kutoka Sunday school, tukapelekwa youth by fire by force. Nilikuwa AIC. So ikaanza hivyo. My headmaster was a Pokomo. And then akaniambia, alinitoa Mombasa, nilikuwa nasoma Baburi High School, nikarudishwa nyumbani. Ningia kwa geti hivi, akaniambia, "Mato, either you be a choir master or you don't come in the gate." Nikamwambia, "I accept." And he was the, I think he was the first Chebukati. Alikuwa chairman wa IEBC, the first, wakati wa Moi. Alikuwa akiitwa SB Tunu. Wakati walitu interview, nikakuta watu wa KBC wamekuja, tukapelekwa Garissa, tukafungwa showground, nikaimbia Moi and it started that way. Yeah. But I always have confidence in myself.
Hii safari ya uimbaji imekuwa vipi?
Sio rahisi. Kuna vitu mingi ambazo watu wafikiriangi. Kuna maadui invisible, kuna maadui visible.
When you sell, no one likes it. When you grow, nobody likes it. But there's only one thing that keeps you going: being you. Always, I was me. I didn't depend on anyone. I always depended on God alone. And He set me to what I am. It's not about people. Unakuta you struggle, mtu anakuja na tu anajaa kufurusha what you created. Na hii tabia ya musicians, I think, should stop. They don't like each other. The church I was in iko na mashida yake. You stay in the church, become a slave. You be dependent, you go on war. It is not easy. It wasn't. I'll say this far, it is God.
Umeimba albums ngapi ama nyimbo ngapi kwa jumla?
16. I have 16 albums. Those are official.
Kwa hizi nyimbo ambazo umeimba 16, albums 16, ni ipi ambayo ni your favorite?
Ewe mwanangu, utege sikio, kwa kuwa yote ninayakwambia nimeyaona kwa macho mawili, ye usitie shaka ukayahifadhi. Kenya nzima mkayasikie, hata TZ mkayakumbuke, Afrika nzima ikamsaidie, kwani Jumapili ina mambo. Usichumbie siku ya harusi, siku hiyo kila mtu ni mrembo. Usichumbie siku ya matanga, utaona huruma, uowe huruma. Usichumbie mwezi wa Disemba, kila mtu ana nguo mpya. Usichumbie siku ya Jumapili, Jumapili ina mambo.
Wimbo wa Wanadamu ni Waongo ni wimbo bila shaka ambao watu wengi waliusikiza na kuupenda. Ni shinikizo lipi lililokufanya ukaimba wimbo huo? Kwa sababu unaguza maisha ya binadamu hata leo.
Kuna vitu zingine wanaficha. Nilikuwa nafanya kazi Kichwa Tembo, mimi am a chef by profession. Nimefanya kazi for 30 years. Nikiwa Kichwa Tembo, mafadha wanakuja, wanakaa hapo for 2 months. Na wako na manuns wangapi? 12. Na mafadha wangapi? 4. So ikaanza kuniinspire. Nikajua if you don't take care, things will be bad for real. So when I resigned kutoka Sarova, nikatoka Kichwa Tembo, nikakuja Sarova Lion Hill. I worked there for 4 years. I found the same system. Watu wanakuja, they leave their wives, they come with their girlfriends. Nika resign, nikakuja Nairobi. Nilikuwa na perform City Cabanas, New Stanley, Pan Africa. Nikaangalia the same system. People don't come with their wives, they come with their girlfriends. So I had an idea. You got to scare men away. And that's all. It doesn't do anything with me. I've got nothing to do with it. It's just a story. Ni kama the gambler on one summer's eve, train bound for nowhere, so with the gambler, we were both too tired to sleep, so we took down staring at the window of the darkness, the bottom of two kiss. It began to speak. It's just a story.
Umeimba nyimbo nyingi sana za Krismasi. Mwanzo kabisa, kabla utuimbie, kwako Krismasi ina maana gani?
Personally, it's the beginning of my redemption. And I respect Christmas because Yesu alisema Lazima ukae kama mtoto. And I made Christmas for children. Nikajua, if you don't become like a child, you'll never excel in faith. And I was blue, black, clear. Christmas is for children. If you want to know salvation, just be a child. And that's the truth of the matter. Children, they play with one another. I want a deficit with anyone. Christmas is for children. They love one another, even if their parents, they have enmity. So God survived in children because of their understanding small, but they're big in the kingdom. So Christmas is for children. Unless you become a child, you'll never be a child of God. Christmas is the time you go to the village, you go to your people, you speak to them, stay with them, eat with them, do what they do for that time. That is Christmas. Because the Bible says this, work 6 days, but keep the Sabbath. It's like Christmas. So, it is not fun. Christmas is not fun. It's about thinking about other people. It's about caring about other people. The people you miss, the people you long for, the people who are too far away from you for long. So you go for it. That's the only time you go there, you mingle with people, mingle with a small life, stay with the small people, stay with them. I think that's good Christmas.
Naam, kwa sababu ni Krismasi na umeimba nyimbo za Krismasi, hebu tuimbe baadhi ya nyimbo ambazo umeimba za Krismasi. Pengine tuanze na ule wimbo wa Christmas, Christmas. Christmas, Christmas, everybody sing.
Christmas, everybody sing. Christmas, Christmas, everybody sing. Christmas, Christmas, everybody shout. Christmas, Christmas, everybody shout. Will Christ be born in your heart today? Will Christ be born in your heart today? It's on Christmas, Christmas is when we will sing. It's on Christmas, Christmas is when we will sing. It's on Christmas, Christmas is when we will shout. It's on Christmas, Christmas is when we will shout. Christmas, Christmas, everybody sing. Christmas, Christmas, everybody sing. Christmas, Christmas, everybody shout. Christmas, Christmas, everybody.
Kuna wengi ambao ukiwauliza nyimbo zao wanazipata vipi, kuna wale ambao wanasema wanaandikiwa, kuna wale ambao wanasema wanaota na kadhalika. Story ni ndefu, najua umezisikia. Nyimbo zako unazipata vipi? Ni ufunuo ama unazipata vipi? Ama unaandikiwa, unapewa tu script, unaambiwa imba?
Kuna vitu vitatu nitaongea. Number 1 ni akili yako. Number 2 ni Mungu. 3, tuache upuzi sijui ya kuota, sijui kwa bafu, sijui nini. Ukizaliwa mwanamuziki ni mwanamuziki, na Mungu anakutumia vile uko. Na hakunanga shortcut ya muziki. Ndio sababu unakuta mtu anakuja na wimbo moja na anaishi, kwa sababu atangoja wote sana. Born a musician, always a musician. Nimezaliwa nikiwa mdogo mdogo. Hizo vitu zote zinafanyikanga, but si kitu ya kuabudu na si kitu ya kuambia mtu. Kuna wakati unatoa wimbo, kuna wakati unakuwa na watu wanakuambia vile unafanya, kuna wakati unakuwa mwenyewe unaangalia situation vile iko, na Mungu hufanya kazi in all that situation. Kuna habari ya sijui ya kuota, sijui nimeota, sijui niko kwa bafu, hakuna kitu kaa hiyo. I think people should be proper in the mind.
I thank God for my mindset. I know when God works, it's nobody's business. I know when I'm on my own, it's nobody's business. And I know where I'm supposed to do the right thing. And that's music.
Naam, Bwana Shari Martin, tutarajie nini hapo mbeleni?
I'm doing this in a studio, nas bembelezi. At least all what I've done, I've engineered it myself. I know what I wanted in life. I want to produce 8 songs every week, audio or video clipped, because the good people who have mind or music, they're in the grave. The grave is the richest. But God has given me life. I'll do it, and I'll do it hard. This time, hata si mchezo. Hakuna mtu ati nabembeleza ati aniproduce. I'm an engineer. And I'll work hard. Every week, except niende kwa performance, including, I'm still on. I'll work hard because acha nitoe material yote Mungu amenipea for his glory alone. Music is music. Okay, this is Christmas. Everything about Christmas is the beginning of salvation. And that's the wonder of God. From a child to salvation. When you sing, sing from the bottom of your heart. Don't please anyone. Because wakati nikiimba wanadamu ni wangu, everyone hated me. Mapasta wakanitupa. It's okay. But sing what God make you to sing. Sing it proper. And usiwe kubembeleza mtu. God is a respecter of body. So when they sing, let them sing from their hearts. It makes a difference in a soul of a person. And that's all.
Naam, asante sana Bwana Shari Martin kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi, kutuimbia. Bila shaka Wakenya wamefurahia mno. Endelea kumwimbia Bwana.
Nashukuru.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kujumuika nasi katika awamu ya leo ya makala ya Wako Wapi. Bila shaka umemsikia kutoka kwa Shari Martin. Ni nyimbo ambazo tutazisikiza hadi miaka 100 ijayo bila kuchoka. Jina langu ni Mary Atwoli na kutakia msimu wa baraka wa Krismasi na mwaka mpya wenye heri na mafanikio. Kwa heri kwa sasa.
O Baba, raha zina mwisho, zina mwisho, raha zina mwisho.